Hamisa Mobetto ameweza kujikuta akiwa kwenye wakati mgumu katika moja ya siku zake muhimu kabisa, ikiwa ni siku yake ya kuzaliwa, na hii sababu imesababishwa na mama yake mzazi ambaye tunafahamu amekuwa ni moja tu muhimu sana katika maisha yake. Lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba Hamisa amejikuta akiwa mtu mwenye huzuni kabisa, huku akiwa anawaza kwamba inakuwaje kwaje mama yake anakuwa chanzo cha aibu hii ambayo anaipitia sasa hivi. Tunafahamu kwa umri alionao Hamisa Mobetto, mama yake ni umri fulani hivi umeenda. So kwa hiki ambacho kimeweza kutokea ni dhahiri kabisa kwamba Hamisa kwa upande wake anaona kama vile ni aibu kubwa sana kwa upande wake. So acha nikusanue hapa nini ambacho kimesababisha mama yake na Hamisa Mobetto akapelekea sasa mwanae kuwa katika hali hii ya kwamba amemtilia aibu kiasi kikubwa sana, alafu Hamisa akajikuta mpaka anahuzunika kiasi kama hicho hapo hivi. Lakini point ya msingi, muda wangu maana kabisa, kama ulikuwa bado hauja subscribe basi tazama chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe, fanya tu kulibonyeza ili nikileta update mpya basi unakuwa wa kwanza kabisa kuipata hapa hapa kupitia channel yetu. Kwa hiyo point ya msingi tu hakikisha umesubscribe, alafu like video, kisha kwenye comment section mwisho wa hii video utaniachia maoni yako kutokana na kile ambacho wewe utakuwa kitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe, channel namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile updates zote kuhusiana na mastaa basi unakuwa unazipata hapa hapa on time. Tunafahamu Hamisa Mobetto na mama yake wamekuwa ni mmoja tofauti hivi ambao wanashirikiana sana katika mambo yake. Hamisa anamheshimu sana mama yake kiasi cha kwamba anamchukulia mmoja watu ambao wanampa heshima kwa watu wengine. Kilichotokea kwa mama yake na Hamisa Mobetto recently ni moja kitu ambacho kimemfanya Hamisa ajisikie aibu sana, kwa sababu hakutegemea kwa namna fulani. Heshima ambayo mamake na Hamisa aliijenga kwa Aziz Ki na kumfanya Hamisa ajivunie kuwa na mamake ni kitu ambacho kilikuwa kimemtengenezea namna fulani hivi ya sifa kubwa sana. Lakini siku za hivi karibuni tumesikia tetesi za Dulla Makabila pamoja na mamake na Hamisa Mobetto na kwamba wana date. Sasa hiki kitu kikaenda mbali zaidi na ushahidi tuliona Maimartha pia alijaribu kumhoji Dulla Makabila na kumuulizia sana kuhusiana na hili swala la mamake na Hamisa Mobetto, japo Dulla alizunguka zunguka, lakini ukweli ni kwamba inasemekana Dulla Makabila yupo in love na mama yake na Hamisa Mobetto, kitu ambacho Hamisa Mobetto hajakubaliana nacho hata kidogo. Kimemfanya akajaribu kuongea na mama yake, inakuwaje anamwaibisha namna kama hii hapa hivi, wakati tunafahamu kabisa kwamba Hamisa anamchukulia kama ni moja ya mtu wa heshima sana. Kilichomfanya Hamisa aumie sio mama yake kuonekana yuko in love na mwanaume, lakini kilichomfanya Hamisa aumie zaidi ni kuona kwamba ukiangalia age ya Dulla Makabila alafu ukijaribu kucompare na age ya mama yake na Hamisa Mobetto, unaona ni vitu viwili hivi, yani kuna tofauti mkubwa sana. Ndicho ambacho kitu kimemfanya Hamisa Mobetto akaona hii ni aibu sana kwa upande wake, kwamba inakuwaje ni kama vile mtu na mtoto wake alafu wanajikuta wako in love, kitu ambacho Hamisa Mobetto hajataka kabisa kukiunga mkono kwa namna moja ama namna nyingine. Sasa amejikuta akilia na kuona kwamba mamake ameweza kumwaibisha kwa kiasi kikubwa sana, kitu ambacho kimemfanya pia aweze kucelebrate birthday yake katika namna ambayo sio ya furaha kama vile ambavyo alikuwa anatarajia. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukifanya mama wa Hamisa Mobetto na Dulla Makabila? Unadhani kwamba ni maamuzi yao, kwa hiyo hakuna alichokosea, au unadhani kwamba mamake na Hamisa amekosea kwa namna fulani hivi kwa hiki ambacho ameweza kukifanya? Comment yako ikihusika hapo chini tukomentisha sana, lakini usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates mbalimbali.